Yes, ni aje ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana bwana kwenye Entertainment Story mietu BM36 bisha sana kwako ambaye umesha subscribe. Kama bado huja subscribe bwana, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notifications, ndio that's true man. Bwana leo na story ya kwake Jay Melody pamoja na Phina TZ. Guys, usiku wa jana bado kulikuwa kuna usiku wa tiba ya Jay Melody ambapo Jay Melody alikuwa na show yake, si ndivyo? Na last time tulisikia story kubwa sana kuhusiana na Phina pamoja na Jay Melody kwamba huenda akaa ni wapenzi, si ndio? Yes, kupitia video ambayo Saraphina na Jay Melody walirekodi, Saraphina akajitambulisha pale akamwambia, bwana mimi naitwa Saraphina the Melody Queen. Sasa Jay Melody akujitambulisha alisema tu mimi naitwa Once Again, akamuuliza Once Again nini? Huyu ni mpenzi wangu. So Saraphina akafunguka mengi kuhusiana na hiyo issue, na Saraphina yeye alisema kwamba Jay Melody ni mpenzi wake, sio? So some story ambayo sasa hivi inaendelea sana ni kuhusiana na hiyo story ya Saraphina pamoja na Jay Melody. So Phina amezungumza mengi sana kuhusiana na hiyo issue, lakini pia kubwa ni kwamba Jay Melody alishawahi kuzungumza kipande kifupi cha video ambapo alisema kwamba alimwahidi Saraphina kwamba akitoa ile ngoma ya Manu ambayo ishatoka miezi 7 iliyopita, basi atamshirikisha kwenye albamu yake, si ndio? Mwisho wa siku tukaja kuona hicho kitu kimetokea, albamu ya Jay Melody ambapo alimshirikisha Phina kwenye albamu yake. So tulikuja kusikia some stories nyingi sana kuhusiana na hiyo issue kwenye album mpya ya Jay Melody ambayo ilikuwa inaitwa The Rad, moja kati ya album ambayo ilifanya vizuri sana. So tulisikia story nyingi sana kuhusiana na Saraphina kwamba huenda atakuwa ni wapenzi pamoja na Jay Melody. So that's the story kutoka kwake. So Jay Melody amefunguka mengi na kusema kwamba hapana, Saraphina na mpenzi wake, lakini ame fall in love kwa Saraphina, Phina TZ, si unanielewa? So that's the story kutoka kwake. So Jay Melody amesema hapana, Saraphina na mpenzi wake. Japo Saraphina kuna muda alizungumza kweli, yeye anamtaka Jay Melody. Anyway bana, so that's the story kutoka kwao. Bwana, usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Bonyeza hapo kwenye maandishi meusi yanayoandikwa subscribe and then turn on notification. Big shout out to you.